Naam, ripota wako Lemwai leo nikapata nafasi Jumapili ya tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu. Tumefika hapa katika kanisa la TAG Kimara Kona, Mountain Sinai Miracle Center kwa mchungaji kiongozi Teobati Mbene kwa ajili ya kuweza kukuletea ripoti hii moja kwa moja kutoka katika ibada hii ya siku hii ya leo. Tumekuwa na wakati mzuri sana, tumemwabudu Mungu na ibada ya leo imekuwa na nguvu sana na mguso wa kipekee kabisa katika vipindi vya sifa na kuabudu na hata pia wakati pia wa mafundisho. Lakini pia mara baada ya mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi wa kanisa hili Teobati Mbene kuweza kusimama kwa ajili ya kulikumbusha kanisa, akalikumbusha kanisa kwa habari ya kuto kukata tamaa. Na katika somo hili mchungaji akatukumbusha kwa habari ya kwa nini tusikate tamaa, lakini pia zipo sababu ambazo zinapelekea watu wengi tunakata tamaa. Mtumishi wa Mungu ameweza kutufafanulia zaidi kwa nini tunakata tamaa, lakini pia kwa nini tusikate tamaa. Lakini pia ametukumbusha kanisa kwamba hatupaswi kukata tamaa, pamoja na kwamba yako mazingira yanaweza kapelekea kabisa wewe kukata tamaa, lakini yuko Mungu ambaye anajua mwanzo wetu na mwisho wetu, hivyo tusikate tamaa.
Uso Mungu ukienda nasi, wepo Mungu ukikaa nasi, tutafika salama. Huduma zetu juu, gharama zetu juu, maisha yetu juu, tutafika.
Usikate tamaa. Huo ndio ujumbe nilionao mchana wa leo. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Usikate tamaa. Ninaposema usikate tamaa, kwa sababu kuna kukata tamaa. Kukata tamaa ni kuamua kuacha jambo fulani. Ni kuamua kuacha jambo fulani kwa sababu umeona haiwezekani kuendelea nalo. Lakini unaangalia, unaona hapa ili haiwezekani, unaamua kuliacha. Umekata tamaa. Umekata tamaa. Hiyo ndio tafsiri ya haraka haraka ambayo mimi nimeiona. Kukata tamaa ni kuamua kuacha kufanya jambo fulani kwa sababu umeona haiwezekani kuendelea tena na hilo jambo. Lakini huku kukata tamaa, ni nini kinachoweza kusababisha? Vipo vitu vingi vinaweza kusababisha mtu kukata tamaa. Lakini mimi nimeandika kama sababu kama nne hivi ambazo nataka nikushirikishe mchana wa leo. Kukata tamaa. Ziko sababu zinazoweza kukupelekea kukata tamaa. Moja ya sababu katika nyingi ambazo niko nazo, wewe nataka nikushirikishe nne tu. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inaweza ikasababisha mtu akakata tamaa, sababu ya kwanza ni mazingira ambayo mtu anaweza akakabiliana nayo, akapitia. Kwa sababu ya mazingira. Umeona mazingira. Umeona mazingira au hali hairuhusu tena. Mazingira au hali hairuhusu tena. Unaona mazingira unayoyapitia, unaangalia hali unayoipitia, unaona hairuhusu tena. Inakusababisha kukata tamaa, inasababisha kuvunjika moyo, inasababisha kuliacha lile jambo usiendelee nalo tena, kwa sababu mazingira yako unayoyapitia au mazingira yako unayoyaona, unayaangalia, unaona hapana, ili jambo haliwezi kufika mwisho ninakotaka, unaacha. Kuna watu walikuwa na maono makubwa, kuna watu walikuwa na ndoto kubwa, lakini mazingira yaliwakatisha tamaa, ndoto zao zikaishia hapo walipofikia, kwa sababu waliamua kukata tamaa. Inaweza ikawa ni magonjwa. Moja ya kitu kinachoweza kusababisha ukakata tamaa, usiendelee na maono uliokuwa nayo, usiendelee na mipango uliyokuwa nayo. Magonjwa, unakuta mtu ameumwa, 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 anaona sasa mimi hapa basi tena, hata jambo langu lile siwezi kulifanya tena. Lakini nimekuja mchana wa leo, ninayo habari njema kwa ajili yako. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, mtu mwana Mount Sinai Miracle Center, TAG Kimara Kona, usikate tamaa. Tunaye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye anajua mwanzo wetu, yeye anajua mwisho wetu. Haina haja kukata tamaa, hata kama mazingira unayoyapitia yanaonyesha dalili zote kwamba huwezi kufika popote, lakini mchana wa leo ninayo habari njema kwa ajili yako. Nasema usikate tamaa. Jamani, amina. Hey, usikate tamaa. Usikate tamaa. Hata kama mazingira na hali ulionayo inakwambia hapa huwezi kutoboa. Vijana wanasema huwezi kutoboa. Mimi nakwambia usikate tamaa. Pamoja na mazingira hayo hayo, lakini usikate tamaa. Hiyo ni sababu mojawapo inayoweza kusababisha wewe usikate tamaa, mazingira au hali unayoipitia. Lakini sababu ya pili ambayo inaweza kukupelekea kukata tamaa, kwa sababu aliyekuahidi amebadilisha mawazo. Aliyekuahidi amebadilisha mawazo. Unajua wanadamu katika safari hii ya maisha tulionayo, kuna wakati tunao marafiki zetu, tunao ndugu zetu, tunao majirani zetu, tunao tuliosoma nao, tunao tunaosoma nao, tunaofanya nao biashara, tunao tunaofanya nao kazi, tunao maofisini, tunao majumbani, tunao kwenye mazingira mbalimbali tunayoishi. Lakini unaweza ukawa unapitia kwenye pito fulani likakuonyesha kwamba hapa huwezi kwenda mbele, lakini unatiwa moyo na jirani yako au na rafiki yako, baada ya kumshirikisha jambo akakuahidi kwamba mimi usijali, nitakusaidia, usijali, nitakusaidia. Lakini mwisho wake anakuja anabadilisha mawazo, anasema ndugu yangu, haiwezekani tena. Hilo nalo linaweza kusababisha kukata tamaa. Hilo linaweza kusababisha kukata tamaa, maana ulitegemea Kwamba jirani yangu au rafiki yangu au kaka yangu au dada yangu ameniahidi, au mjomba wangu au shangazi yangu ameniahidi kunisaidia, lakini sasa ghafla anabadilisha mawazo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, bado hata kama jirani yako, hata kama rafiki yako, hata kama mfanyakazi mwenzako, hata kama mfanyabiashara mwenzako aliahidi kukusaidia lakini kabadilisha mawazo, bado ninakwambia mchana wa leo unayenisikiliza kupitia Habari Maalum TV, nakwambia mtumishi wa Bwana, hili ni neno la Bwana la mchana wa leo kwako. Usikate tamaa. Yesu tunayemwabudu anaweza kukusaidia. Wanadamu wanaweza kubadilisha mawazo, lakini sio Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye sio mwanadamu, yeye ni Mungu aliye hai. Anaweza kukusaidia, anaweza kukuwezesha, anaweza kukuvusha mahali hapo. Mtu anakuahidi, mtu anakuahidi. Sitasahau, kuna kipindi fulani niliumba kibiashara wakati nafanya biashara. Mtu mmoja akaniahidi kunikopesha, akaniambia anakaahidi kunisaidia milioni 18. Milioni 18. Akaniambia, mtumishi, usijali, mimi nitakupa milioni 18. Ni mtu mwenye hela nyingi, ninamjua, lakini pia ni mpendwa, ameokoka. Akasema usijali, nitakusaidia milioni 18 ubusti biashara zako. Nikasema ninashukuru sana mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki. Lakini kadiri tunavyoenda, nimeweka mipango yangu mizuri, natarajia milioni 18 kutoka kwa mpendwa. Ghafla kabadilisha mawazo, akasema Bwana, imetokea mambo fulani hivi sijaelewa kazini kwangu, kwa hiyo ile jambo halitawezekana tena. Akabadilisha mawazo. Lakini Bwana hawezi kubadilisha mawazo. Akikwambia nitafanya, wapendwa, atafanya tu. Yeye sio mtu, yeye sio mwanadamu. Hawa ni wanadamu, hawa ni wanadamu, lakini sio Mungu. Haleluya. Lakini sio Mungu. Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza vikasababisha ukakata tamaa, lakini mimi nimekuambia usikate tamaa. Jamani, amina. Sababu ya tatu ambayo inaweza kukupelekea kukata tamaa, kwa sababu aliyeahidi jambo hilo kwamba atakusaidia, naye amepatwa na changamoto kubwa kuliko ya kwako. Naye amepatwa na changamoto kubwa kuliko ya kwako. Anaweza kawa amefiwa. Sasa hiyo inakupelekea kwamba ukate tamaa, maana alikuahidi atakusaidia. Si ndio hivyo jamani? Aliahidi atakusaidia, lakini kwa kuwa yeye ni mwanadamu na yeye limemkuta la kumkuta, limemkuta, huenda amefiwa na mama na baba na mtoto wake na rafiki yake na mke na mume, akawa hiyo sababu hiyo ile mipango ya kukusaidia wewe ikaishia hapo. Sasa wewe msaidiwa ambaye ulikuwa unapitia changamoto fulani, hizo taarifa unapozipata unakata tamaa. Lakini mimi nataka nikuambie, mtegemee Mungu. Yeye hawezi kuwa na mbadala, hajawahi kufiwa na hata kufa. Yeye ni wa milele, wa milele, wa milele, wa milele. Yeye akikwambia nitakusaidia, anakusaidia kweli. Hiyo ni sababu ya tatu. Mtu aliyekuahidi atakusaidia, lakini kwa kuwa ni mwanadamu anakutana na jambo linalosababisha hata msaada wake usiupate. Jamani, amina. Ukashangaa unakata tamaa, unamalizika. Lakini jambo la nne, yule aliyekuahidi, ninazungumzia vitu vinavyoweza kupelekea ukakata tamaa. Yule aliyekuahidi kwamba atakusaidia, yule aliyekuahidi kwamba atakusaidia, kadiri ya siku zinavyoenda zinakaribia kuwa mwisho wa msaada wa kwamba akupe ili utatue tatizo lake, ukimpigia simu hapokei tena. Wapendwa, yapo hayapo? Hapokei. Sasa mpendo, uliniahidi utanisaidia. Maybe ulikopa mkopo benki, inawezekana umekopa mkopo benki, vile ulivyokuwa unatarajia ikawa sivyo ndivyo. Sasa siku zinakuja, uliweka amana benki na ni nyumba yako au gari lako, sasa unapambana kulilipa, mambo yamekwama, mambo yamesimama, haiwezekani tena kuendelea. Lakini nataka nikuambie, unamtegemea mtu, unamweleza au ni baba au ni jirani au ni bosi wako, akakuahidi nitakusaidia, lakini siku zimefika, watu wa benki wanaweka bango pale kwenye nyumba yako, nyumba inauzwa.
Alafu siku fulani ni mnada, una panic, unachanganyikiwa na unaanza kumpigia simu, ndugu yangu nyumba inauzwa, unapiga simu hapokei, unatuma message hajibu. Hicho kitu kinaweza kukupelekea wewe kukata tamaa, kinakupelekea wewe kukata tamaa kwa sababu yule mtu hapokei tena simu, yule mtu hajibu hata message zako, na nyumba tayari imeshaandikwa nyumba ya fulani inauzwa. Majirani wanakusomea, wanasema hilo lilikopa benki na benki wanauza nyumba yake. Sasa nataka nikwambie mchana wa leo, hivyo vyote visikukatishe tamaa. Usiwategee wanadamu. Wanadamu wana vikwazo, wanadamu wana mipaka, wanadamu wanaweza kupitia changamoto, yale waliokuahidi wasiyatimize. Lakini mchana wa leo nasema usikate tamaa, kwa sababu tunaye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tunaye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Jamani, amina. Hayo mambo manne ni mojawapo ya vitu vinavyoweza kukusababisha ukakata tamaa. Unakutana na mfanyabiashara, biashara zimegoma kabisa. Biashara zimegoma kabisa. Watoto wanasoma shule, private school, wanatolewa kule kulipiwa ada kule. Watoto wanarudishwa nyumbani. Wako nyumbani, unamuona mtoto yuko pale nyumbani, haendi shule. Unaangalia biashara zimekwama. Halafu hapo hapo kwenye nyumba ya kupanga, unaangalia kodi bado mwezi mmoja na unalipa milioni za fedha kwa ajili ya pango. Manake uko wewe na mke wako na watoto wa kiume na wa kike, huwezi kupanga chumba kimoja, lazima iwe zaidi ya vyumba viwili. Jamani, amina. Lakini saa imefika, mwenye nyumba anataka kodi, watoto wamerudishwa shule kwa sababu ya ada. Hivi vitu vinasababisha kupaniki na kukata tamaa. Unaanza kukaa unasema, sasa hapa mke wangu tunarudi kijijini, maana Dar es Salaam imetushinda, kila kitu cha kununua, nyumba yenyewe tumepanga, hatuna namna hapa, mke wangu tunabeba begi tunarudi kijijini. Ni vitu vinaweza vikasababisha. Lakini mchana wa leo ninayo habari njema, Yesu anaweza kukusaidia usipaniki. Yalinikuta jamani, amina, na kuhakikishia yalinikuta mimi, yalinikuta. Ninapokuambia usikate tamaa, najua kukata tamaa kuna kuwaje. Sio muda mrefu sana, ni miaka tu hii, miaka 11, 12 iliyopita, mwaka 2012 biashara ziligoma, maduka yangu yote yalikwama, yakaanza kufilisika, kila ninachokifanya hakiendi, kila ninachokifanya hakiendi. Niko na mke wangu, niko na mtoto, niko na watoto, ninawaza nitaishije. Nikakaa nikaangalia kwenye benki nina hela kidogo, zilibaki tu sijui milioni ngapi. Nikapiga mahesabu mimi kama mfanyabiashara, hii pesa hainitoshi kuendelea kufanya biashara hapa mjini. Nikamwambia mke wangu tunarudi kijijini. Nikamwambia tunarudi kijijini. Lakini kumbuka bado nimeokoka. Bado nimeokoka na sijatenda dhambi. Lakini maisha yanasababisha kukata tamaa. Maisha yanasababisha uende ukaishi mahali ambapo hujapataka. Mimi nilitoka kijijini nije niishi mjini, lakini mkwamo wa maisha unanisababisha nirudi kijijini nikaishi ambako mahali sijapachagua. Jamani, amina. Kukata tamaa. Nikamwambia mama tunarudi kijijini. Zimebaki milioni chache benki. Nimebakiwa na milioni kidogo. Wakati naendelea kuwaza, likaja wazo. Unajua wewe ni mtu mkubwa. Hizi milioni ulizonazo ukiuza na hii nyumba hapo unapoishi, ukipauza na penyewe, ukiongeza, ukirudi mkoani utajenga nyumba, utajenga nyumba. Unajua mkoani ujenzi wa nyumba wa mkoani sio mgumu sana kama Dar es Salaam. Kwanza viwanja bei rahisi. Umeona? Kwanza viwanja bei rahisi. Kule tofali tunajengea tofali za kuchoma. Kwa miaka ile walikuwa wanauza pale nyumbani shilingi 100 tofali moja lililochomwa. Kwa hiyo nilipiga mahesabu niona inawezekana. Nikajenga nyumba nikapata pesa kidogo za kunisaidia kufanya biashara. Nikajipa moyo kwamba mimi ni mtoto wa mjini. Nimeishi Dar es Salaam kwa muda wa miaka mingi. Na uwezo, ninajua machaka yote ya kupata nguo kwa bei rahisi au biashara yoyote nitakayotaka Dar es Salaam nitaijua, nitaipata kwa bei rahisi. Najua maana ni mtoto wa mjini. Nimekaa miaka mingi Dar es Salaam. Nikajitia moyo kwamba mke wangu tunarudi kijijini. Jamani, amina.
Nimeshakata tamaa, sioni kuendelea kuishi Dar es Salaam, maisha yamenichanganya. Nataka nikwambie, inawezekana unayenisikiliza, unayenitazama kupitia Habari Maalum TV, yanakukuta yaliyowahi kunikuta, lakini sikiliza, nakupa dawa ambayo mimi mwenzako niliitumia. Siku moja wakati ninawaza hivyo, nikasikia kwamba tafuta mteja. Nikamfuata rafiki yangu mmoja hivi ana hela, nikamwambia rafiki yangu, nataka niuze nyumba yangu. Akaniambia sawa, nitakupa milioni kadhaa, ngoja nije niione vizuri kwa sasa hivi. Akaja mpaka nyumbani, akaiangalia nyumba, akasema nitakupa milioni kadhaa. Nikasema sawa. Wakati tunaongea, mke wangu swala la kuuza nyumba sikumwambia, ila tu nimwambia tunarudi kijijini. Wakati tunaongea pale, mke wangu ananitazama namna hii. Kukata tamaa, mtu wa Mungu kulivyo. Huoni mlango. Mke wangu akakataa. Nilipomsindikiza yule rafiki yangu, mke wangu akasema haiwezekani kuuza nyumba hapa hapa. Nataka nikwambie, ananiambia mume wangu, umemuomba Mungu katika safari yako ya kutoka Dar es Salaam kwenda mkoani, umemuomba Mungu. Mungu unayemtumikia kwa uaminifu ameruhusu wewe ukakae mkoani. Nikafunguka akili. Alivyoniambia hayo maneno mke wangu, nikafunguka akili. Nikasema ila kweli mke wangu, ila kweli tumuombe Mungu, tumuombe Mungu. Wakati namuomba Mungu nikasema kama ni wewe Mungu unithibitishie, unithibitishie mpaka nijiridhishe ni wewe Mungu. Tukaingia kumuomba Mungu na mke wangu. Tunaomba Mungu. Wakati tunaendelea kumuomba Mungu, wakati tunaendelea tu kumuomba Mungu, wakati tunaendelea kumuomba Mungu, siku moja tena mchungaji akatangaza maombi ya siku tatu kavu. Tukaenda kanisani kwenye maombi ya siku tatu kavu. Tukiwa pale akatokea mzee wangu mmoja hivi, tunapiga naye story baada ya kumaliza maombi, muda ule wa kupumzika. Mzee wangu mmoja akaniambia, sikiliza, usisubutu. Nikaona ehe, usisubutu kurudi kijijini wala kuuza nyumba. Mimi nilikuwa na nyumba na magari yote nimeyauza, yote nimeyauza. Hata hii nilionayo mke wangu ndio aligangamaa, sijui leo ningekuwa mkoani. Ananiambia hivi, usiuze nyumba. Wakati tunaendelea kuongea akaja mwingine akasema usiuze nyumba. Wakati tunaendelea kuongea mchungaji akasema usiuze nyumba. Nikasema huyu ni Mungu amekataa mimi kurudi kijijini. Nikaingia kumuomba Mungu tena. Wakati naendelea kumuomba Mungu tena, Mungu akanipa mlango, mlango ukafunguka mwingine wa mimi kuendelea kukaa mjini. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sisi tunayemwamini Yesu hatutarudishwa kijijini kwa sababu ya kukata tamaa. Kama una mpango wa kurudi kijijini, nasema usirudi kijijini. Kama umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, anayo majibu mchana wa leo. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usibadili mawazo. Aliyekuleta Dar es Salaam ni Bwana, na atakayekusababisha uishi Dar es Salaam ni Bwana, si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana wa majeshi. Kukata tamaa. Sasa kwa nini ninakwambia usikate tamaa, au kwa nini tusikate tamaa? Nimeandika kama sababu kadhaa. Nimeandika kama sababu kadhaa. Kwa nini tusikate tamaa, au kwa nini usikate tamaa? Jambo la kwanza, kwa sababu si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana wa majeshi. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Naomba mtu mmoja nisomee. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Kwa nini tusikate tamaa? Kwa sababu si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa neema ya Yesu Kristo. Hatukati tamaa kwa sababu tunaye Yesu. Jamani, amina. Nisomee hiyo Zekaria.
Akajibu akaniambia
Akajibu akaniambia akisema,
akisema, hili ndilo neno la
hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu,
kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu,
bali ni kwa Roho ya Bwana, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa
Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, hatuishi Dar es Salaam kwa sababu sisi ni wajanja sana. Tunaishi Dar es Salaam kwa sababu Mungu anataka tuishi Dar es Salaam. Kuna wachawi na waganga hawapendi tuishi Dar es Salaam. Huenda wako mikoani huko wanasema mtoto wa fulani yuko mjini, tutamrudisha tu kijijini. Lakini Yesu ametusababisha tukae kwa hapa mjini, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Bwana wa majeshi aliyeziumba mbingu na nchi. Wapendwa, hatutatoka mjini kwa sababu kuna watu wanataka toka mjini. Tutatoka mjini.
Wito umeisha, tunaenda kupiga injili mikoani. Wapendwa, ninasema usikate tamaa. Tunaye Yesu aliye hai, yeye aliyekuleta hapa anayo makusudi. Acha kulia, acha kuhangaika, acha kuchanganyikiwa. Kaa magotini pa Bwana mchana wa leo. Bwana anayo majibu kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya watoto wako. Usikate tamaa, bado Yesu yu hai. Siku moja mtu mmoja ananiambia hivi, utarudi tu kijijini. Nikamwambia harudi mtu kijijini. Harudi, nakwambia ukweli. Mimi niko mjini kwa sababu ya Yesu. Bila ya Yesu ningekuwa nimesharudishwa mjini kijijini siku nyingi. Siku nyingi. Ndio maana nakwambia kukaa kwangu mjini ni Yesu. Kutembea kwangu ni Yesu. Kufa kwangu ni Yesu. Kula kwangu ni Yesu. Maana kuna watu hawatamani waone hata mtu wa Mungu anavaa vizuri. Kuna watu wanatamani waone mtu wa Mungu hata anamiliki chochote. Kuna watu wanatamani waone umechanganyikiwa, waone uko barabarani unaongea peke yako. Lakini Yesu tulionaye, Yesu tulionaye ndiyo nguvu yetu sisi kusonga mbele na kuchanua na kustawi. Sababu ya pili, kwa nini nakwambia usikate tamaa? Usikate tamaa kwa sababu mbili. Kwa sababu hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Usikate tamaa kwa sababu hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Luka 1:37. Usikate tamaa kwa sababu hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Ase, hapa ndio wanatiwa moyo. Hapa ndio wanatembea kifua mbele kwamba Yesu nilionaye kwake hakuna lisilowezekana. Yasiyowezekana kwa wanasayansi wa dunia hii, yasiyowezekana kwa wanasiasa wa dunia hii, yasiyowezekana kwa marais wa dunia hii, kwa Bwana yote yanawezekana. Nakwambia kwa Bwana yote yanawezekana. Na ndio maana mchana wa leo nasema usikate tamaa. Hakuna haja ya kukata tamaa, bali tunafunga mkanda vizuri na kuamua kusonga mbele, maana aliyesema hakuna lisilowezekana ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Soma hiyo, soma hiyo, soma hiyo.
Anasema
Anasema Luka 1:37,
kwa kuwa hakuna neno
kwa kuwa hakuna neno lisilo
lisilowezekana kwa Mungu.
kwa Mungu, sio kwa wanadamu, kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yote kwa Mungu yanawezekana. Nakwambia hata kama mchana wa leo ulienda huko hospitali, hata kama katika maisha yako umekutana na magonjwa mbalimbali, magonjwa sugu, umekutana na vitu vibaya, ukaambiwa kwamba haitawezekana. Hao ni wanadamu wamekuambia, hao ni madaktari wamekuambia, lakini pamoja na kusema hawajakosea kabisa, wamesema kutokana na ujuzi walionao. Lakini kwa Bwana tukiingia, Bwana anasema kwa Bwana hakuna lisilowezekana. Nasema mchana wa leo sio mchana wa kuanza kulia, bali ni mchana wa kujifunga kibwebwe halafu kumwendea Bwana kwa nguvu zote, kwa ujasiri wote, kwamba ni wewe Bwana umesema kwako hakuna lisilowezekana. Siwatazame wanadamu. Mtu wa Mungu, siwatazame wanadamu. Sitasahau wapendwa, nimepitia mapito mingi. Nimepitia 2011 niliumwa. Niliumwa kabisa. Nilienda hospitali wakaniambia figo na ini vimefeli. Wakaniambia nenda Muhimbili kapime. Nikaenda Muhimbili nikapima. Nilipopima, yule daktari alionipima, yule mtaalamu wa vipimo alivyonipima, akaniambia hivi, majibu peleka kwa daktari wako. Jamani, haleluya. Peleka kwa daktari wako. Na mimi nilikuwa nimeenda pale Amana, kuna mtumishi wa Mungu tulikuwa tunasali naye, yeye ni nesi pale. Kwa hiyo nilipofika pale akanipeleka kwa daktari mzuri. Yule daktari akanicheki, akanicheki, akaniambia hapana, nataka kujiridhisha zaidi kwa vipimo vikubwa kuliko hivi. Nikapelekwa Muhimbili. Ndivyo walivyo nikaambiwa nirudishe. Sasa vipimo nimerudisha kwa yule daktari, nikampa majibu yale niliyopewa Muhimbili. Yule daktari akamuita yule dada yangu. Alipomuita yule dada yangu, wako chumbani, nani kwenye chumba cha daktari, nasikia dada yangu analia.
Analia. Analia. Anamwambia yule daktari, unajua huyu ni kakaangu, ni mzee wangu wa kanisa, tunasali naye, mimi ndio shemasi, kwa hiyo ninaishi naye kama mdogo wangu kabisa, kama kakaangu kabisa. Halafu ana watoto wadogo. Ana watoto wadogo. Kipindi hicho niko na makamanda zangu wale wadogo kabisa. Eki mdogo, Eki ni mdogo, Kesia ni mdogo, wadogo kabisa, wadogo kabisa niko nao. Sasa yule dadangu anaijua familia yangu, ananiambia huyu alafu na watoto wadogo. Sasa vipimo vimeonyesha huyu mtu haitakiwi awe naishi. Sasa ni nini kinasababisha naishi? Akawa analia. Nikasikia, nikamwambia dada fulani, toka, usiogope, usilie, mimi sitakufa. Huyu Mungu aliyewashangaza mpaka mnalia, lakini mtu anatembea. Mimi sio mzuka, mimi sio mzimu, ninayeongea ni mimi Mbene. Nikamwambia huyu Mungu anayewashangaza mpaka mnalia, sasa huyu Mungu ndio atakayeniponya. Jamani haleluya, jamani haleluya. Na kuhakikishia mtu wa Mungu, mpaka leo vipimo vya Muhimbili ninavyo. So ninapokuhubiri usikate tamaa, ninapokuambia usikate tamaa, ninamaanisha sio tu nimesikia kwa watu, no, nimeliishi, nimelipitia. Usikate tamaa. Sasa yule daktari akatoka kunitia moyo, unajua usijali mtumishi, usijali, usijali kabisa, usijali kabisa. Nina rafiki yangu yuko likizo, lakini nitamcheki nione yeye ni mtaalamu, amebobea swala la ini, yani yeye mapafu, figo, amebobea, ni mtaalamu, amesoma miaka mingi sana Urusi. Akaeleza nyingi kunitia moyo. Si unajua ni wataalamu wale wamesomea saikolojia. Ananitia moyo. Nikamwambia anapatikana lini? Akasema ngoja nimcheki. Akampigia simu pale pale, ikaita. Uko wapi bwana? Akasema nimerudi jana bwana. Si unafahamu nilikuwa likizo. Likizo yangu imeisha. Akasema sasa bwana, nina mdogo wangu anaumwa. Changamoto ya kile ambacho wewe unakifanya, umekipitia, umekispecialize. Sasa akasema sasa natamani muone bwana. Akasema mwambie aje Jumamosi. Watu wa Mungu, haleluya. Jumamosi nikapanda gari nikaenda. Akasema hivi, Jumamosi ukija ofisi yake ni hii hapa. Sawa. Jumamosi nikapanda gari, nimebeba mavyeti yote. Nikaingia. Nikasema nimeambiwa nikuone na dokta fulani. Akasema ndio wewe, hebu nipe vyeti. Nikampa vyeti. Akavipitia, akavipitia vile vipimo, akavipitia, anavipitia alafu ananiangalia. Anavipitia, anavua miwani, anarudia tena, anaona kama miwani haioni vizuri. Si unaona anafanya hivi. Anavipitia tena vile vipimo, anarudi ananiangalia. Haamini kila anachokisoma kwenye vipimo na kitu anachokiona. Akasema, kwani wewe ni nani? Nikajitambulisha. Akasema nataka mwenye vyeti hivi. Nikasema ndio mimi. Akasema haiwezekani. Nikamwambia ndio mimi. Akasema haiwezekani. Nikamwambia ndio mimi. Nifanye nini ili uamini ndio mwenye vyeti hivi ndio mimi? Akasema una kadi ya benki? Nikamwambia ndio. Una cha mpiga kura? Nikamwambia ndio. Akasema toa. Nikatoa kadi yangu ya benki. Nikatoa na cha mpiga kura. Akaoanisha na majina yaliyoandikwa pale. Akasema ni wewe. Akasema tangu nimalize chuo cha udaktari kubobea mambo haya, sijawahi kukutana na kesi kama hii ya kwako. Nikasema kwa nini? Akasema kwanza nikuulize wewe ni nani? Akasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu unamaanisha nini? Nikamwambia nimeokoka na mpenda Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Umeokoka? Akasema ndio maana. Nikasema kwa nini umeniambia ndio maana? Akasema vipimo vinaonyesha wewe ni light off, haitakiwi uishi tena. Lakini nakushangaa unaishi, halafu unaongea eti unaongea. Nikamwambia ndio Mungu wa ajabu tunayemtumikia. Yeye ni wa ajabu, anatenda maajabu. Jamani, amina. Akasema yani hii ni muujiza kwangu.
Akasema usinione hivi mimi hapa nilivyo nina pressure. Nilibonge. Akasema nina pressure lakini nimeshindwa kujisaidia kama daktari. Nina pressure hapa. Yaani na meza vidawa na mimi hapa za pressure. Kubalance pressure. Nikamwambia Yesu anakupenda. Hapo hapo nikamgeukia nikamwambia Yesu anaweza. Huyu aliyeniponya mimi anakushangaza wewe daktari, yeye anaweza, yeye hakuna lisilowezekana kwake. Nikamwambia unaweza kumwamini leo? Akasema hivi bado sitaweza kuacha pombe. Nikasema kama usitaweza kuacha pombe utakufa na udaktari wako na elimu yako tutakuzika, lakini mimi ambao unasema vipimo vinaonyesha light off nitaendelea kuhubiri injili. Akasema yani hapa sielewi nikuandikie dawa gani. Hapa karibuni ulipata malaria? Nikasema hakuna. Akasema ngoja nikuandikie hizi dawa, nenda katafute duka fulani. Nikaenda kwenye hilo duka, lakini una hela za kununua hii dawa? Hizi dawa zinauza bei ghali. Nikasema ninayo. Nikapanda gari nikaenda Manzese pale Fabric. Akaambia ukikosa Fabric kuna duka moja hivi njia ya Tip Top. Nikamwambia yale maduka yote nafahamu, mimi Manzese nafanya biashara. Nikaenda nikazipata hizo dawa. Kidonge kimoja kinauzwa hela nyingi sana. Nikanunua zile dozi za siku 14. Nikatoa hela kabisa papa papa, nikalipa. Nikaondoka nazo mpaka nyumbani. Nimefika nyumbani nikamshirikisha mke wangu kwamba bwana nimepewa dawa hizi na hizi na hizi, lakini anaponipa dawa hizi aliniambia hivi haelewi niandikie dawa gani. Akasema sasa kama haelewi akuandikie dawa gani, maana hata hizi alizokuandikia sio za ugonjwa huo. Akasema, nikamwambia mke wangu yule daktari ameshangaa sana. Sasa situbanane na huyu Mungu. Jamani, amina. Wakati huo nimekonda. Ninavaa kiuno 30 ya mtoto. Wale wafanyabiashara wa nguo wanafahamu kiuno cha mtoto. Wanafahamu kiuno cha mtoto 30. Nilikuwa navaa kiuno kimoja na mwanangu. Mwanangu huyu wa kiume alikuwa bonge. Alikuwa bonge sana wakati mdogo. Alikuwa bonge sana. Kwa hiyo alikuwa anavaa 30. Kwa ile 30 navaa mtu wa Mungu ya mtoto. Nimeisha. Lakini nikajipa moyo. Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Nikasikia moyoni mwangu, ukifanya masiara unazikwa. Kidogo tu mama akatolewa nyumbani Mbeya. Wakaungana wakwe zangu na baba na mama, waseme tukamrudisha, rudi afie nyumbani. Kaja mama yangu akanibembeleza, nikamwambia mama hafi mtu. Hafi mtu. Nikasema hafi mtu. Akasema madaktari wamesema we light off, sasa twende ukafie nyumbani. Hatutaweza kusafirisha maiti kutoka hapa kwenda Mbeya. Nikasema hafi mtu. Mama nikamwambia hivyo, nikasema huo ndio msimamo wangu, sirudi. Akarudi akakaa na wenzake waliomtuma. Wakwe zangu wakaenda nyumbani na baba, wakapata ripoti nililolitoa mimi Dar es Salaam. Baba mkwe akanipigia, usijali. Nikamwambia hapana, sirudi, sifi. Baba mkwe akapanda gari akaja Dar es Salaam, anataka nikafie nyumbani. Alipofika nyumbani nikampokea, mke wangu akampokea, kaja akasema, unajua mkwe, sikiliza nikwambie, wewe usijali, hivi vitu vyako vya ndani nitavipeleka, alafu usijali, unajua hao watoto wawili tu hao watasoma. Unajua hao watasoma tu, hamna shida. Yaani tayari wanajua kabisa mimi nakufa. Sasa sisemi kufa kwa sababu naona watoto ni wadogo, kwamba watoto wangu hawatasoma. Sasa unajua hao watasoma, hata usijali. Unajua sisi wazazi wako bado tuna nguvu, bado tunafanya biashara kubwa hapa za michele nini nini nini. Kwa hiyo usijali. Kwa hiyo nimekuja hapa, twende tu nyumbani mkwe. Usijali mkwe, mimi na hela ya kusafirisha kila kitu hapa, na mke wako ataishi vizuri. Akili yao wameshapanga kwamba ninakufa, lakini ashukuriwe Mungu, mkwe wangu akanielewa, akaondoka hivyo hivyo. Alipoondoka amekaa kama wiki mbili, nikamwambia sasa mke wangu rudi nyumbani, rudi kijijini kakae. Nikampanga, nataka nikate rufaa. Nikamwambia rufaa ninayoikata siku zote rufaa ni gharama, maana inatakiwa uajiri wanasheria wakusaidia katika rufaa yako. Na mimi ninakaa rufaa, nakata rufaa ya kimbingu, nimuone Mungu akiniambia nakufa au naishi.
Nikamwambia mke wangu rudi kijijini. Akarudi kijijini. Amefika kama leo, kesho yake ninampigia simu namwambia mama, nakupenda sana, lakini kama tulivyokubaliana nakata rufaa. Huyu nakata rufaa, sitakula, sitakunywa, sitaongea na mwanadamu, sitaenda chooni mpaka nione Mungu ameniponya. Mpaka nione Mungu ameniponya. Na ninakuambia leo, ukikaa siku 8 unapiga simu yangu bado inaita, ujue ni mzima. Ukiona siku 8 unapiga simu haiiti, njoo ubomoe mlango, maana najifungia ndani. Njoo ubomoe mlango, chukua mzoga wako ukazike. Ila analia kwenye simu, nikazima simu mpa. Nikasema nakata rufaa. Nikamwambia Mungu, sasa nataka utoe. Wewe ndio hakimu wa kweli unayeweza kutoa hukumu ya mimi kuwa mzima au ya mimi kuzikwa. Nimechoka sasa. Zile dawa nilizochukua kwa ile daktari nikazitupa chooni, sitaki nizitupe hata porini, nisije nikahubiriwa tena nikazifuata tena. Lakini daktari alichanganyikiwa, anasema hata dawa ya kuandikia sielewi niandike ligala gani. Nikajua yuko Mungu ambaye kwake hakuna lisilowezekana. Wanadamu wamechanganyikiwa, wanasayansi wamechanganyikiwa, lakini huyu Mungu anaweza. Nikaanza maombi. Siku ya kwanza nimefunga, ninaendelea kuomba. Siku ya pili nimefunga, ninaendelea kuomba. Siku ya tatu nimefunga, ninaendelea kuomba. Ilipofika siku ya tatu saa 9 jioni, nikawekewa televisheni kubwa, naonyesha umeshinda, watu wamepigwa, maadui wamepigwa, maadui wamepigwa, naona wamepigwa, naona wamepigwa. Akaniambia nakuponya ili unitumikie. Wapendwa, niliyopo hapa ni Yesu ameniponya mpaka leo ninahubiri Injili. Nasema usikate tamaa, mazingira unayoyapitia yasikuvunje moyo. Hata kama wazazi watasema unakufa, wewe sio wasemaji wa mwisho. Tunaye Yesu aliye hai, yeye akisema ndiye tunamsikiliza, yeye akisema ndiyo tunafuata, yeye akisema ndiyo tunaamini. Madaktari wao wanasema kadiri ya elimu walioisomea, kadiri ya ujuzi wanaoujua, lakini Yesu, nasema Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anafufua, Yesu anabadilisha historia zetu. Ni Yesu wa Nazareti. Acha kukata tamaa wewe unayenisikiliza. Yesu aliniponya, nasema aliniponya, nasema ameniokoa, nasema ameniweka hai, ameniweka hai ili nimtumikie yeye. Wapendwa, Yesu anaweza. Acha kulia, acha kukata tamaa, ndoto zako zitatimia tu. Riamasakata. Oh, nampenda huyu Yesu. Ndio maana saa ikifikaga kwa habari ya Mungu sitakagi mzaha. Mimi ni mufu ninayetembea. Kuishi kwangu mimi ni muujiza. Na ndio maana sinaga mchezo na Mungu. Wapendwa, sinaga mchezo. Namwambiaga hata mke wangu, niambie vitu vyote, lakini usiniambie kunikwamisha kwa habari ya kazi ya Mungu. Mungu aliyenipa uzima huu nilionao, mimi nilitakiwa niwe nimesahaulika. Ilitakiwa Ebeneza na Elishadai nisiwaone, lakini kwa huruma ya Mungu amenipa uzima, ameniongezea na uzao. Sasa hivi nikigeuka namna hii, namuona Kamanda Exact, namuona mwanangu mzuri Eklesia, namuona Elishadai, namuona Ebeneza. Nabaki napiga magoti, nasema unaishi milele, hakuna aliye kama wewe. Nasema wewe ni Ebeneza, hata sasa umenisaidia. Wapendwa, wapendwa, Yesu anaweza. Acha kukata tamaa, acha kukata tamaa, acha kulia, acha kuhuzunika. Anaweza Yesu, yu hai wapendwa, anabariki maisha, anaponya magonjwa yaliyokatiwa tamaa na wanadamu. Yeye anaweza kuponya. Mchana wa leo sio wakati wa kukata tamaa. Mchana wa leo ni wakati wa kufunga mkanda na kumwendea Bwana kwa nguvu zote. Mwambie Bwana, nakuja kwako. Madaktari wameniambia ugonjwa huu hawaponi. Yesu unasemaje? Kanisa niseme nini? Usikate tamaa. Elewa tu, usikate tamaa. Nasema tu elewa, usikate tamaa. Nasema elewa, si usikate tamaa. Maneno ya Mungu yakusaidie kukuimarisha. Maneno ya wanadamu yasikuvunje moyo. Maneno ya wanadamu yasikukatishe tamaa. Maneno ya wanadamu yasikutoe mahali sahihi. Maneno ya wanadamu yasikusababishe kulia. Maneno ya wanadamu, hao ni wanadamu, hawana mbingu ya kukupeleka, Hao ni wanadamu, wanaweza kubadilika. Hao ni wanadamu, wanaweza kujuta. Hao ni wanadamu, siku moja na wenyewe watakufa, tutawazika. Mwache Yesu. Mwache Yesu. Mwache Yesu mtu. Sivunjike moyo. Sivunjike moyo rafiki yangu. Sivunjike moyo mama yangu. Sivunjike moyo kaka yangu, dada yangu. Sivunjike moyo baba yangu. Hey, yuko Yesu anayejua thamani yako. Wanadamu wanaweza kukuambia maneno ya kukatisha tamaa. Alafu wanadamu wataalamu wa kupika maneno, anaweza kapika maneno ukiyasikia unaona kuanguka na kupotea hapo hapo. Lakini Mungu hajawahi kupika maneno ya kuzusha. Mungu hajawahi kupika maneno ya uongo. Na ndio maana nakwambiaga kuna vitu vingine tulia na Bwana, muulize Bwana, kwa nini hili linasemwa? Je, lina ukweli wowote? Nenda kamuulize muhusika, huenda akakupa ukweli wa kukusaidia. Come on. Wapendwa, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Usikate tamaa. Hiyo ndio sababu nakwambia usikate tamaa. Hiyo ndio sababu nakwambia usikate tamaa. Kwa sababu
Na mtazamaji, siku zote ukienda katika makanisa mbalimbali huwezi ukaacha kukuta vyombo kwa ajili ya kuweza kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Na mimi leo nilikuwepo hapa katika kanisa hili la Mountain Sinai nikimsifu Mungu, nikimwabudu Mungu pamoja nawe ambaye ulikuwa ukitufuatilia moja kwa moja kupitia kutoka kwenye kipindi hichi cha Kutoka Kanisani. Somo la muhimu sana ambalo mtumishi wa Mungu Teobati Mbene ametukumbusha ni kwa habari ya kuto kukata tamaa, kuto kukata tamaa. Mungu ameachilia maono kwako wewe mtazamaji wa kipindi hichi cha Kutoka Kanisani. Na yuko mtaalamu mmoja alishawahi kusema kwamba utajiri mkubwa uko makaburini. Watu wengi tunakufa na ndoto zetu, makampuni yetu, biashara zetu na mambo makubwa ambayo tungeweza kuyafanya kabla hatujaweza kuacha ulimwengu. Lakini hasa mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikapelekea ni kutokata tamaa. Mimi nikusii tu mtazamaji, usikate tamaa. Mimi naitwa Limwai na hii ni Habari Maalum TV. Nyuma kamera yuko Elisha.